Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, na niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. CS wa Energy Wandayi ambaye pia alikuwa anaitwa expert, sasa sijui kulitokea nini hapo katikati. Sasa hivi anashangaa hawa watu ni aje, mipango yao ni gani? Wanataka nifutwe kazi. Sasa hivi kuna issue hii ya fuel stations nyingi by the way huku Kenya, especially Nairobi, hakuna mafuta sana and scandal ipo ya 4.8 billion. Kuna watu tayari wamesha kula kula baridi siku kadhaa, na jana nilikuwa namsikiliza Ruto akisema wapende wasipende bado watachukuliwa hatua, awe mdogo awe mkubwa. So sasa hivi maswali mengi yanaelekezwa kwa Wandayi ambaye naweza nikasema sio mwenye shule, naweza nikasema ni naibu wa mwenye shule, kwa sababu sasa mwenye shule kwenye kesi yetu hapa ni William Ruto, si ndio? Example, unajua shule kukitokeaga kitu, wa kwanza kuulizwa maswali atakuwa ni mwalimu wa shule ambaye ni William Ruto. So ukosefu wa mafuta lazima tunamuuliza Ruto wa kwanza. Tukitoka kwa Ruto tunamkujia huyu hapa Wandayi ambaye ndo CS wa Energy, au nakosea? Tunakuja hapa kwa Wandayi. So Wandayi, hebu acha nikupe taarifa yake before nikupe kitu ambacho Ruto anasema kuhusu watu kama hawa ambao yeye anaamini ndo wanamwangusha kwenye serikali yake. Iko hivi: Fresh details have emerged in the ongoing 4.8 billion Kenya shillings fuel scandal, with leaked letters reportedly linking Energy Cabinet Secretary Opiyo Wandayi and Trade Cabinet Secretary Lee Kinyanjui to the controversial matter. The new revelations have added a fresh political twist to a scandal that has already seen top officials in the energy sector face intense scrutiny. The issue revolves around the importation of fuel that was allegedly flagged over quality concerns before it entered the Kenyan market. According to reports published in the local press, the leaked letters suggest that the two cabinet secretaries may have been involved in correspondence related to approvals and waivers tied to the disputed fuel consignment. The documents have now drawn public attention to the possible role played by senior government offices in the handling of the matter. The scandal has already caused a major fallout in the energy sector. Several senior officials were reportedly affected as investigations into the importation and clearance of the fuel intensified. These raised concerns about how the consignment was processed, despite concerns allegedly being raised earlier in the chain of approval. One of the key issues emerging from the leaked documents is the claim that the fuel shipment may have been granted waivers, despite not fully meeting some required quality standards. Reports indicate that the disputed fuel involved parameters such as benzene, manganese, and sulfur, which are critical in determining fuel quality and safety. If confirmed, this will raise serious concern about the procedures followed before the fuel was cleared. Fuel quality is a sensitive matter because it can directly affect motorists, machinery, public health, and the environment. A major point attracting public interest is the claim that one of the letters dated March 28 was reportedly addressed directly to Opiyo Wandayi's office rather than simply copied to it. This detail has become significant because it could suggest that the Energy Ministry had direct awareness of the matter at an earlier stage. The leaked correspondence has also reportedly drawn in Lee Kinyanjui's office, with reports indicating that the Ministry of Trade may have been involved in issuing or processing waiver-related communication. This has now widened the focus of the scandal beyond technical agencies into top government offices. However, it is important to note that being mentioned in leaked letters does not automatically amount to proof of wrongdoing, but investigators are expected to establish the exact role played by each office and whether any legal or procedural rules were breached in the process. As public pressure grows, the focus is now shifting to whether the letters will form part of official investigations and whether they will be verified as authentic. Their contents could become central in helping investigators understand who approved what and at what stage. The matter is especially serious because the scandal has already triggered national concern over fuel quality and the credibility of institutions tasked with protecting consumers. Kenyans expect regulatory and government agencies to ensure that products entering the market meet the required standards. The issue has also sparked political debate, with many now demanding accountability from all officials whose names appear in the unfolding scandal. The public is keenly watching to see whether investigation will stop at lower level officers or extend to senior policy makers if evidence points in that direction. For now, the leaked letters have added fresh weight to an already explosive matter. If the claims contained in the documents are verified, the scandal could deepen further and place even more pressure on the government to explain how the controversial fuel consignment was handled. As investigations continue, many Kenyans will be waiting for one thing: clear answer on whether due process was followed, who should ultimately be held responsible. Sawa? Hasa hapa mambo ni mengi sana mtazamaji wangu, and akina Opiyo Wandayi lazima wajibu maswali. Hakuna kuepa. Hizi stories za kufanya investigations mtakuja kushikashika hawa wadogo wadogo na mnasahau. Not that wanasahau. In fact ni wananchi ambao wanaipokea hii taarifa wanaweza wakachanganyikiwa in a way that ionekane wale wadogo waliokamatwa wale ndo wamehusika, hawa wakubwa hawajahusika. Kwani kuna kitu kinafanyikaga wakubwa hawajui, eti wadogo ndo wanajua? Tuongeeni ukweli muda mwingine. Mko sure leo tukianza kufuatilia tutapata eti hawa wadogo ni kama hata ni kama ndo walikuwa wanajua. Akina Ruto, akina Wandayi, akina Ali Kinyanjui hawa hawajui. Sasa Ruto hivyo hivyo ambavyo amesema, tumsikize kwanza alichokisema Ruto, but tunataka kitu kimoja, kila mtu lazima hapa aulizwe swali. Hizi issue za broad base sasa hivi hatutaki kusikia, tunataka hii mafuta issue yake ikoje. Kama kuna mtu alichezea kitu hapa, hiyo hiyo watu ambao walichukuliwa wale wadogo ndo wachukuliwa wakubwa, lakini Kenya ndo hivyo. Unaweza ukatamani sana hata yule mtu mkubwa naye achukuliwe hatua, lakini hautawahi kuona. Ruto anasemaje kuhusu hawa watu ambao wanaonekana historia ya mafuta tayari ishawalemea? Hebu tusikilize.
Hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata, hawawezi kuhepa kwa sababu haiwezekani katika taifa letu la Kenya watu waone tuko na shida ya Middle East, wanajaribu kuja kukoroga shida ingine hapa Kenya. So I must say for the record, this is the administration that is going to deal firmly, decisively and conclusively with all cartels. We finished the cartels in the fertilizer sector. We finished the cartels in the sugar sector. We finished the cartels in the coffee sector. We will deal with the cartels in the oil sector. And that is as clear as it should be. And we are going to be decisive, we are going to be firm so that we can have accountability.
Haya, sawa. Nyie watu sisi tulishawasomaga kitambo sana kwenye issue za kuscript script mambo. Waga mko vizuri sana, yaani serikali inaweza ikakushangaza. Kwa mimi ambao waga niko makini sana kwenye kufuatilia mambo ya kona kona ambao waga yanatokea kwenye serikali, naweza nikakwambia kitu kimoja. Unaona hivi vitu vyote ambavyo vinafanyika, sijui bilioni ngapi sijui imepotea, sijui nani aliandika barua gani, sijui nani alifanya nini, chochote ambacho kinafanyika huwa kuna procedure. Sawa, kuna procedure. Hakuna eti CS wa energy sijui hakujua, sijui PS amefanya nini, sijui yule wa trade kuna namna vitu waga vinafanyika kutoka juu mpaka chini. Point number one ambao unataka kujua, ukweli upo na unajulikana, ni nini ilifanyika, ilifanywa na nani, nani alimsaidia, aliongea na nani, yani kila kitu inajulikana. Lakini ukianza kuonaga si wadogo wao, si mwingine amekamatwa, si mwingine si unaangalia tu hivi chini unasema oh, sasa msha blunder, Mnajaribu kutafuta sehemu za kuwekaweka lawama ili Wakenya waone kabisa mko serious na hii issue wakati mshalemewa. It's very simple. Issue yenyewe ni ya serikali yao na wao wenyewe washa mess. Wakisha mess hawatakaki kuinvolve wale ambao wako juu kwa sababu itaanza kuleta issues. Na kwa sababu tunaelekea siasa, uchaguzi, nini, mambo ni ya moto, kuna watu hawawezi kuulizwa maswali na hawawezi wakaguswa. So kuna watu ambao wako wanatumika vibaya, majina yao yachafuliwe, watu waone kumbe hata sio akina Wandayi, hata Ruto hajui, ambaye anajua ni yule mwingine, yule mdogo, yule ambao afu unakaa chini, kuna mtu anaamini kwamba sasa akina Ruto hawajui eti uchunguzi unafanyika. Uchunguzi gani wanafanya? Hivi vitu si vina process ipo. Process, kila kitu waga kinafanyika kwa yani kuna namna vitu waga vina flow. Ilianzia hapa inafanyika hivi. Ni kitu yani siku moja tu wanatakao kuwa washajua. In fact wanajua kilichofanyika, not that hawajui. Aya, subirini muone namna story hii itakavyoisha. Hakuna atakayekamatwa, hakuna atakayepigwa fine, hakuna. Yani nyie subirini muone kitakachotokea. Si mimi ndo nawaambia. Subirini muone kitu ambacho kitafanyika. That's what I can tell you guys. But mkisubiri eti kuna mtu mmoja hapa sio atakuja kukamatwa ama sio atakuja kufanywa nini, haya mtakuja kuniambia nyie wenyewe watazamaji wangu. So kama kuna kitu kingine tofauti na nilichokuambia hapa, niambie hapa chini kwenye sehemu ya comment. Swala la mafuta mnalizungumziaje? Na kama kuna mtu kabisa mnaona kwa namna moja au nyingine anaweza akawa na hepa story hii hapa, pia unaweza ukaniambia kwamba huyu na huyu nadhani anaweza kaa kwenye hizi issues. Lakini mimi kitu kimoja kubwa ambacho naweza nikasema, angalieni waliokuwa huko juu. Hawa wadogo ambao mnaona mnazungushwa hapa, hata unaweza kukuta hata hawana shida yoyote, hawana hata hivi, hawana hata shida yoyote na mtu yoyote. Hizi ni michezo tu za town za hapa na pale, unakuta hawa wanataka hivi, hawa wanataka hivi, ndio yani mwisho wa siku hizi stories ziwe zinapotea, lakini lawama zinabaki kwa watu wengine. Msishtuke, kuna watu wanataka kufutwa kazi, wengine waingie. Sasa mtego tu anakuwekea, at the end of the day utaonekana mbaya, unatolewa, lakini sio wale ambao wako juu. Wale ambao wako juu hawakosagi, wanakosa saa ngapi? Wao wenyewe wako kwa broad based. Ni wale wadogo wadogo ndio wanaweza wakawa wanapigiwa makelele. Anyway, mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi subscribe ili wewe uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
Asonga.
Okay, sawa. So niko na Benson hapa na niko na Amos. Tunatulia, tuko home. So hapa ndo alikuwa anakaa. So tukapiga hesabu tukaona, wacha tuone ni nini tunaweza fanya ya kwanza. So tukakuja na hii, at least itasaidia pahali. Hii kidogo ilikuwa ni ngumu kidogo, si ndio?
Ndio.
So at least hii unajua unaweza sukuma At least unaweza move toke hapa ufike pale.
Kabisa.
Itasaidia kidogo, so pole pole tu.
Ndio.
Sasa ni shule. Shule pale tutaorganize.
Asante.
Amos naye pia aende ajifunze moja mbili tatu. Specialist wako huko watasaidia, si ndio? Atalearn moja mbili tatu. Itakuja kumsaidia huko baadaye. Ni hivyo tu. So mosmos tunaenda polepole tu. Lazima tufanikiwe hapa sasa.
Kabisa. Sasa unaenda wapi?
Mimi ni dadake huyu mtoto, huwa nasumbukana nikimlea. Mamangu vile sasa aliona huyu mtoto ako hivi, aliweza kuenda. Sasa mimi ndio huwa nabeba mtoto. Alafu kingine nashukuru vile mmeweza kutuletea kiti, sababu hii kiti ukitaka ati kusongesha mtoto pale hakuna jua, ati paka ubebe, lakini najua unaweza kusukuma upeleke mahali pengine. Alafu Mungu awabariki pale mnapoenda, Mungu awaongoze, mbarikiwe.
Ai, imagine. Oh. Eish. Hebu smile. Ah.
Sawa, kwanza mimi ningependa kushukuru Mungu kusema na asante kwa siku ya leo.
Jinsi mlivyofika kwa hii boma kwa ajili ya huyu mtoto. Mimi asante yangu kubwa ni kusema ya kwamba huyu mtoto alikuwa anatumia hii kiti, ukitaka kumweka mahali paka usongeshe upepe hii kiti. So mimi nimeshukuru kwa usaidizi wenu vile mmeniletea hii kiti. Hii ndio shukrani ya kwanza. Jambo la pili, ningependa mnisaidie mambo na shule. Wakati nitaona huyu mtoto ameenda shule, nasema ni asante.
Shule tunampeleka. Sawa. Shule tunampeleka.
Hapa ndio nyumbani, huyu ndio mama mzazi, hao ndio watoto wao, na huyu Amos, mimi ndio baba mzazi. Hii ni shukrani tu kwenu. Popote penye mtaenda, Mungu ambariki zaidi.